Malezi kabla ya eneo la mwisho la nne. Malezi. Tarehe 20 mwezi huu ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa siku ya kimataifa ya mtoto. Watoto hapa wengine nimeona wamebebwa. Sasa niliona kwa sababu tuko kwenye hiyo wiki, niwakumbushie mazingatio ya Uislamu katika malezi ya watoto, kwa sababu huo ni wajibu wetu mkubwa. Haya mazingatio ukisoma vizuri historia yameanza miaka mingi sana, zaidi ya miaka 1400 iliyopita na nyuma huko. Na kwenye eneo la mtoto, Uislamu unaanza kumpa uzito mtoto kabla na hata baada ya kuzaliwa. Na Mwenyezi Mungu katika aya zake mbalimbali za Qur'an tukufu anaonesha umuhimu wa watoto. Mwenyezi Mungu anasema, na hapa kwa mji huu, yani mji hapa maana yake tafsiri yake ni mji wa Maka. Nadhani tuko pamoja. Na wewe utahalalishwa katika mji huu. Lea watoto ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ametukabidhi kwa uzito wa kipekee, na tusipolea watoto wetu kinyume chake tunatafuta laana. Kulea watoto ni wajibu. Wewe ni mama umezaa, kulea huyu mtoto mpaka umkuze ni wajibu, na sio kumlea tu. Huyu mtoto kesho akiwa mvuta bangi, akianza kufanya mambo ya ovyo ovyo mtaani. Katika maulidi hii niwakumbushe kwamba tuna kazi ya kuwalea watoto wetu. Mtume wetu alionyesha mfano na aliweka vigezo na mafunzo ya ulezi. Na kuna wakati fulani sisi wanaume tunaweza tukawa tunadhani kwamba malezi hayatuhusu. Mtume Muhammad, mmesikia hapa nawaonyesha, wakati fulani ndani mtoto analia na baba anasema, bwana, mimi mpaka nisubiri Pacome Zouzoua amalize kusawazisha. Amekaa kwenye TV, mtoto analia. Kama angekuwepo mtume mwenyewe angefuatilia kwa nini mtoto analia, angemsaidia mama kubembeleza yule mtoto. Hii inaturudisha katika dhana nzima ya malezi. Tuwalee watoto, tuwafuatilie watoto, tujue wanafanya nini. Na kuna tabia siku hizi zimekuwepo kwamba kwa sababu huyu ni mtoto wa kiume anaondoka nyumbani muda anaotaka, anarudi muda anaotaka, na baba unasema huyu ni mtoto wa kiume anajua alikokuwa. Hapana, sio malezi. Mtoto wa kiume ametoka atokako leo, katoka saa 8 za usiku, kesho baba akaa naye, zungumza naye, ulikuwa wapi saa 8 za usiku jana? Useme huyu ni mtoto wa kiume. Hapana, wewe ndio baba, umepewa majukumu ya kuonya, kusimamia familia yako. Kama ambavyo mtoto wa kike angechelewa dakika moja na ungemsimamia kweli kweli, na wa kiume pia umfuatilie, kwa sababu pia tunao watoto wa kiume baadhi ambao sasa hawana tabia njema na dunia imewabeba na inawaharibu, na mzazi anakuja kustukia mtoto huyu ameharibikiwa moja kwa moja. Kwa hiyo nataka niwasisitize ya kwamba sisi serikalini msingi wetu malezi ya watoto, taasisi ya familia ilindwe, ikuzwe, ili mwisho wa siku tuendelee kujenga kizazi bora ambacho kinafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa na amempa masharti kwamba atafute mume mcha Mungu mwenye tabia za kidini atakayeangalia jamii yake kwa ukamilifu, kutekeleza haki za mke na kusimamia malezi ya watoto. Hakuna ambacho Qur'ani haikuzungumza. Sasa utaona mtu anabeba pochi, anabeba mafuta ili akamlinde mume, wakati Mtume Muhammad ameelekeza kama unataka mume bora ni mume wa namna gani? Unawakuta ukiwa huko mjini mwanaume amebeba vifundofundo, anasema hiki kifundo ni cha kuhakikisha kwamba anamdhibiti mke. Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad amekataza kuoa mwanamke mzuri tu asiye na tabia njema na nidhamu. Ndio maana na Mwenyezi Mungu ameagiza, amesema jihadharini Na wanawake wazuri wenye sifa mbaya. Na vijana nyinyi ambao ndio tunawakuza kwa ajili ya taifa la kesho, haya mnapaswa myazingatie, namna ya kulinda taasisi ya familia, na hii mwisho wa siku kuwarahisishia kazi mashehe wetu. Haitakiwi tu mpite barabarani muone uzuri bila kujua tabia, bila kujua huyu mwanamke anayetaka kwenda kumuoa amelelewa kwenye malezi ya kidini, huyu amepita madrasa ama mmeokotana tu, ndio kesho yanakushinda unakimbilia kwenye ghorofa fulani, kuna mtu anagawa mafuta ya kumlinda mkeo. Kama utamlindaje mkeo? Namna sababu mke mwenye tabia njema asiye na tabia mbaya anajilinda na anamlinda mumewe na analinda familia yake, ndio kazi yake. Ndio maana pale awali nikasema hawa wazee wetu wana kazi kubwa ambayo sote tuna wajibu wa kuwasaidia kuhakikisha hii kazi inafanyika kwa uzito ambao unastahili. Na jambo la nne la mwisho limezungumzwa, sitaki kulirudia sana. Jumatano tunakwenda kwenye uchaguzi, twende tukafanye uchaguzi wa amani na utulivu. Na mimi sitaki kuweka maneno bora ambayo siwezi kuyapata juu ya maneno ya shehe wetu wa mkoa ambaye amesisitiza vizuri kabisa, twende tukachague watumishi, sio mabosi. Twende tukachague watu watakaotutumikia katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Twende tukachague watu watakaoendelea kusaidia taifa letu kwenda mbele. Kwa hiyo niliona niwapatie hili kwa uzito na kwa msisitizo, na kipekee hili mkuu wa mkoa mwenyewe alinituma na kunisisitiza kwamba takapofika katika maulidi hii nihakikishe ninawafikishia ujumbe huo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mgeni rasmi, mimi kwa kweli naogopaga sana kuzungumza mbele ya mkuu, mbele ya mgeni rasmi, lakini moja tu ambalo naomba nilizungumze, na hasatan kwa Waislamu wa Shinyanga na wasiokuwa Waislamu pia wa Shinyanga. Ndugu zanguni, katika vitu ambavyo vya mwanzo mwanzo vyenye kuwa na thamani basi ni amani na utulivu. Na alhamdulillah, dini yetu sisi ni dini ya amani na utulivu. Na alhamdulillah, Mola wetu aliyetuumba ni Mungu ambaye anayetoa amani na utulivu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nawaomba sana, nawaomba sana Waislamu na wale ambao si Waislamu, nawaomba sana. Sisi tumeelekezwa na Uislamu kuwa almuslim haithu ma halla nafa, kwamba Muislamu popote pale ambapo anapokuwa ameketi, basi hata kama ndani ya shimo, basi yeye hunufaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi 27 ni tarehe ambayo ni ya uchaguzi, na kuombeni sana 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 Waislamu mzingatie amani na utulivu. Isiwe nyinyi Waislamu na hasa watu wa Shinyanga mkawa ndiyo chanzo cha uvunjifu wa amani. Nyinyi kama Waislamu mtapata laana na mtaadhibiwa, na siku ya Kiyama mtatoswa katika moto wa Jahannam, kwa sababu mtawasababishia wale ambao wasiokuwa na baa hili la uvunjifu wa amani wapate tabu, wapate shida, wapate maumivu kwa sababu yako wewe Muislamu. Kwa hiyo nakuombeni siku hiyo uende Katika moja tu la kupiga kura, mchague ambaye atakayekuwa yeye atakubali kuwa ni mtumishi wa waliomchagua. Msiende kumchagua ambaye atakayekuwa yeye ndiyo sababu ya uvunjifu wa amani, ndiyo sababu ya yeye kutaka kujiona kwamba yeye ndiyo bosi na waliomchagua ndiyo makaragose.
Wake mtawali unapendeza mzuri, shinda mwezi kamari kamari kamari, nuru ya kumng'aria shinda mwezi kamari kamari, nuru ya kumng'aria anayo alama.